Subscribe Miujiza TV.
Madam, salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari za kazi?
Salama kwema kabisa.
Kwema,
Umependeza.
asante.
AMS leo tuko ofisini kwenu kuzungumza na Watanzania kuhusiana na product yenu. Tuanze hapo, AMS ni kina nani, lakini pia wanapatikana wapi na product gani hasa ambayo wanaizalisha?
Okay. AMS ni kampuni inayodili na kukoboa na kusaga sembe pamoja na dona. Tuna aina tatu za sembe. Tuna grade 1 ambayo inaitwa Taji, tuna super ambayo inaitwa Sharifa na tuna standard inaitwa Amsha. Standard maana yake ni iko sio dona sio super. Katika sembe ni aina tatu na ya nne ni dona.
Ofisi zenu hasa makao makuu yamebezi upande gani kwa upande wa Dar es Salaam?
Tuko hapa Mbagala, makao makuu ni hapa Mbagala, tuko Mbagala Moringe, mtaa Moringe.
Kwa mikoani pia ofisi zenu zinapatikana au labda mtu ambaye akitaka kupata product zenu pengine labda yuko nyanda za juu kusini huko, yuko kanda ya ziwa na mikoa mingine, anaweza kupataje bidhaa zenu?
Kwa kanda ya nje ya Dar es Salaam hatuna ofisi nyingine, ila kwa mteja kama anahitaji bidhaa zetu anazipata kwa kutokana na matangazo yetu na contact, kwa sababu zipo contact zetu wanatupata.
Ishu kubwa ambayo imetuleta hapa ofisini ni kuhusiana na event ya kina mama ambao wanaita Women Entrepreneur Gala ambayo itafanyika Novemba 19. AMS imekuwa ni moja kati ya wafadhili kwenye event hiyo. Tuanze hapo. Kipi ambacho mmeweza kukiona nyie mkaona kwamba muweze kuwashika mkono kwa ajili ya kuweza kuinua kina mama kwenye event yao?
Aha, tulichokiona alichokiandaa mwenzetu Bi Mariam ni kitu kizuri ambacho ametaka kuwainua wanawake wa majumbani, wanawake waondoe uoga, wanawake tuondoe uoga, kwa sababu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata mie AMS nilianza chini sana, lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu ameniwezesha naweza kufanya hili na hili. Kwa hiyo wakina mama tunataka kuwapa amsha amsha, wasiwe waoga, wajiamini, wajikubali. Kwa hiyo wasione kwamba kitu labda kwa kufanya jambo mpaka uanze na kitu kikubwa sana. Hapana, unaanza na kitu kidogo, baadaye unanyanyuka. Kuto kukata tamaa. Nawaomba sana wanawake wenzangu wasikate tamaa. Misukosuko ni kweli inakuwepo kwenye biashara, lakini tusikate tamaa.
Mama's Decorations, hilo ni jambo la kwao, wameliandaa special kwa ajili ya kina mama. Unadhani labda ni wito upi ambao wanatoa kwa kina mama ambao wamelisikia hilo swala lakini bado hawajawa na mwitikio mkubwa? Unatoa rai gani?
Mimi na warai wanawake wenzangu wajitokeze. Wajitokeze kwa sababu unapokutana na wenzio kwenye event kama hizi unapata mafunzo mbalimbali. Kuna hili ambalo wewe unalijua lakini mwenzako analijua zaidi. Kwa hiyo kuna mafunzo pale, tutapata mafunzo tofauti tofauti kwa sababu tunakutana na watu wanaofanya biashara tofauti tofauti. Na vile vile tutapata, unapokutana na wenzio unapata connection. Mimi nauza sembe, kuna mwingine anaweza kumkuta yeye anauza mahindi, alikuwa hajui mahindi yake atapeleka wapi. Kwa hiyo akinipata mimi atakuwa tayari kashapata connection. Kuna wengine na mimi pia nafanya biashara ya sembe, yeye ana duka, alikuwa hajui sembe nzuri ataipata wapi. Kwa hiyo ataniona mimi mama AMS.
AMS mmejipanga sana siku hiyo.
Kawaida.
AMS mnagusa jamii kwa maana kwamba mnarudisha fadhila kwenye jamii kama 10% kupitia kufadhili event hiyo ya kina mama. Msimamo wa AMS kuelekea gala hiyo ya kina mama, mna lipi la kuambia Watanzania? Umeshazungumza na kina mama, turudi kwa Watanzania, una lipi la kuambia Watanzania hasa kupitia product yenu hiyo ambayo mmeweza kusponsor kina mama kwenye event hiyo?
Tunawaambia Watanzania tuunge mkono kwa kutuungisha biashara yetu, kwa kununua biashara yetu. Ndio hilo tunawaomba.
Pengine kuna fursa ambayo umezungumza kwa jicho la tatu, kwa maana kwamba wewe unazalisha unga, kwa maana unafanya production ya unga, lakini pia kuna wakulima kutoka kule mikoani ambao wanalima mahindi.
Kwa watu hao ambao wana mahindi, pengine labda mnaweza mkafanya biashara na wao kupitia hata kampuni yenu.
Tunafanya biashara na watu wa mahindi. Kama kuna watu wana mahindi, basi tunafanya nao biashara. Kama tulivyosema, sisi tunasaga sembe, tunahitaji mahindi. Sisi wenyewe tunanunua, na kama kuna watu wengine wanauza ambayo kwa bei nzuri, basi watatuletea, tutanunua mahindi yao.
Na kwa wale ambao wana mtaji lakini wako hapa Dar es Salaam wanatamani kufanya kazi ya kuuza bidhaa ambayo nyinyi mnaiuza, aidha kuwakopesha wao wauze, lakini mwisho wa siku ile gawio au ile mkusanyo wa fedha wanawaletea nyie. Na mfumo kama huo wa kuwawezesha watu ambao wana mitaji kwa ajili ya kuweza kujiinua kiuchumi.
Biashara yetu hasa sisi ya sembe hii imegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna cash, wateja wa cash na wateja wa mkopo. Na wateja wa mkopo ndo asilimia karibu 80 au 90. Asilimia ndogo sana ndo wananunua cash. Kwa hiyo wanachukua mzigo, anauza, akimaliza analeta pesa, anachukua tena mzigo mwingine.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikaja kuchukua mzigo nikaenda kuuza.
Kabisa, karibu sana.
Fursa ipo kwa vijana.
Fursa ipo kwa vijana, wanawake wanakaribishwa sana, wasiofu. Anakuja anachukua viroba vyake 10, anaenda anauza, anarudisha mtaji, faida anabaki nayo, anapewa mzigo mwingine.
Sawa. Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana, natamani ukatuzungushe kwenye production kule ndani ili Watanzania waweze kujionea kwa macho namna ambavyo AMS mnavyofanya kwenye issue nzima za production.
Sawa sawa, karibuni.
Hapa tunaosha mahindi, anayachuja. Baada ya kuchuja, tunapeleka kwenye mashine ya kukoboa. Tunakuwa kwenye mashine yetu ya kukoboa, tunakoboa hapa. Hii ni mashine namba 1 ya kukoboa na hii ni mashine namba 2 ya kukoboa.
Maana na hii
Pumba tunapata kwenye kukoboa, tunapata chenga hizi za mahindi na tunapata pumba. Sawa. Baada ya hapo ndio tunapata hiki kichele hapa.
hivi baada ya kukobolewa.
Baada ya kukobolewa tunamwaga kichele, tunapoza na kupeta.
Kuna
Baada ya hapa yakishapetwa ndio anaweka huko. Yakishapetwa anaweka kwenye magunia. Hizo chenga ambazo zimeshapetwa.
na kila gunia inakuwa ina namba yake.
Hizi namba kwa ajili ya wamama wanaopeta. Maanake anapopeta, anapoweka namba ndio pesa yake. Huwa tunawawekea namba kundi kundi kila mmoja. Kwa hiyo baada ya kujaza gunia anachukua namba anaweka, kila mmoja ana namba yake. Baada ya kupeta tunakuja kusaga hapa. Tunakuja kusaga hapa. Na hii ni mashine namba 1 ya kusaga na ile namba 2.
Na kumalizia huu mtani una kazi gani?
Mzani ni kwa ajili ya kupimia kilo. Kama hapa tuna kilo 25, kuna kilo 10 na kilo 5. Kwa hiyo lazima tupime hapa kwenye mzani.
Sawa, hapo nimekuelewa mama.
Kilo 25. Na hii ndio inaitwa taji. Hii grade 1 taji.
Naomba chukua.
Mkurugenzi wa AMS Amina Masanja ametuzungusha kwenye production nzima, namna ambavyo wao wanafanya production ya unga mali safi kabisa kutokea hapa Tanzania, Dar es Salaam. Lakini good news ni kwamba hata wewe ambaye uko Tanzania, uko mikoani, mzigo unatumwa. Muhimu fika tu hapa kwenye ofisi zao au bado kupitia mitandao ya kijamii ama kwa namba ambazo zinapita hapo chini ya TV yako. Mimi naitwa Biba Fez, nyuma kamera timu nzima ya Ray Media, lakini pia na timu nzima ya Miujiza TV. Mkurugenzi, kwa kumalizia, kwa Tanzania ambao wanatamani kufanya biashara na nyie, unawaambiaje Watanzania hao?
Mimi nawakaribisha sana Watanzania wenzangu. Karibuni, karibuni, karibuni kiwandani kwetu mpate bidhaa zetu.
Na mawasiliano yetu ni 0713527096 au 0785129225. Karibuni sana.
Subscribe Miujiza TV.